Mtazamaji wa DTV Zone, mara baada ya kelele nyingi kuwepo mtandaoni juu ya kauli ya kocha wa Young Africans Bwana Ramovic kuzungumza juu ya ligi yetu, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ally Shabani Kamwe ametoka hadharani na kusema ama kufafanua kile ambacho kocha wao alikizungumza.
Upotoshwaji mkubwa kwenye mjadala huu umeanzia kwenye vyombo vya habari. Sijui ni kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi, lakini upotoshwaji mkubwa wa jambo hili umeanzia kwenye vyombo vya habari. Upotoshwaji huu ni upi? Kocha hakuna mahala amesema ligi ya Tanzania ni dhaifu. Hakuna mahala Said Ramovic amesema ligi ya Tanzania haina ubora. Kocha amesema intensity ya ligi ya Tanzania huwezi kuifananisha na ligi ya Morocco, na akatoa mfano ligi nyingine barani Afrika. Neno intensity ndio limeingiza watu wengi sana shimoni, na hii imethibitisha mpira wetu una watu wengi ambao wanaamini wanajua mpira lakini hawajui mpira, na hawa ndio wanaleta shida kubwa kwenye mpira. Intensity maana yake nini? Hebu niache kwanza kazi yangu ya usemaji nije kwenye kazi ya uchambuzi ili nisaidie wachambuzi wengine wasiendelee kupotosha watu. Maana nilikuwa nimekaa kimya nikafikiri ataibuka mmoja katika wao. Nimemsikia mmoja nafikiri leo asubuhi, Musa Mwakisu peke yake ndiyo ameweka inavyotakiwa iwekwe. Intensity maana yake nini? Maana yake wachambuzi mmekuwa mkitumia mifano mingi hizi lugha za kizungu nyingi kwenye mpira. High line, sio defensive, low block, aerial ball, double pivot, flanks, mingi tu, penetration, lakini kumbe maana sasa ya kimpira watu hawajui. Intensity maana yake nini? Intensity ni uharaka wa matukio unapokuwa uwanjani. Uharaka wa matukio ya mpira wa miguu unapokuwa uwanjani. Mpira una matukio mangapi? Mpira una matukio haya: timu inapokuwa na mpira na timu inapokuwa haina mpira. Hizo ndo moment mbili kubwa kwenye football. Kwa hiyo ukisikia intensity inapatikana hapo, how timu ina react inapokuwa haina mpira na hii react pia mnaweza msijue. Niongee tu Kiswahili ili nisiwavuruge zaidi. How timu inacheza ikiwa haina mpira na jinsi gani timu inacheza ikiwa na mpira. Hiyo ndio intensity. Uharaka, neno haraka msilisahau. Uharaka wa kucheza ukiwa hauna mpira, uharaka wa kucheza ukiwa, ndio tafsiri ya neno intensity jamani. Leo hii ukiingia mtandaoni ukaandika ligi bora 5 duniani, moja katika factor utakayoambiwa tunaelezea ligi hii ni bora, intensity huwezi kuacha. Yaani sawa sawa ligi kuu ya Yugoslavia, kwa sababu iko Ulaya, ukataka kucompare intensity yake na ligi kuu ya Uingereza. Mlikuwa nyie mnasema kila siku kwenye uchambuzi wenu ligi kuu ya Uingereza intensity ipo juu compare na ligi ya Ufaransa, si ndio? Mlikuwa mnasema, lakini kumbe mlikuwa hamjui maana neno intensity. Sasa kwa tafsiri hiyo kocha na hakusema kwamba ligi haina intensity, alisema intensity yetu haifanani na ligi ya Misri. Maana yake intensity ipo, lakini ubora wa intensity ya kule ni tofauti. Sasa shekhe, niwaulize swali hapo, wapi kasema ligi dhaifu?
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.